Natumai sasa umeenjoy.
Ah, nimefurahia huduma yako. Asante.
Okay.
Sawa.
Basi hapa wewe
Nikijisikia tena uhitaji
karibu.
nitakupigia simu.
Badilisha ndoo unaweka. Basi hao wapangaji tena nao wametoa ndoo zote, wameweka pembeni ndoo za wao, ndoo waziweke ziwe na maji. Ah, niambie kaka.
Kama kaa.
Kwema eh? Ah, nataka nitie uzo hapa niende msikitini nikasali.
Vipi?
Naona watu wamebadilisha ndoo tena.
Wakati huu.
Nasikia unatembea na mume wangu. Kwa hiyo umepita kote hujaona wanaume, umeamua kuja kutembea na mume wangu.
Umesikia? Hauna uhakika. Si ndio?
Sikia nikwambie, ninavyokuambia kuanzia sasa hivi nikikuona na mume wangu ama zako ama zangu.
Na pole.
Achana na mume wangu, nitakufanyia kitu hicho.
Pole. Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Utajuta, ndugu zako watakuja kunitafuta mimi.
Utanifanya kitu gani? Wewe sikia nikwambie, hunifanyi lolote na bwana wako hapa ndo kashaka.
Ndio nishakwambia.
Ah.
Sasa ndugu zako watakuja kunitafuta mimi.
Kwa lipi muone kwanza eti hujishughulishe, acha wenzako tunaoshughulika tuwafanyie mambo mabwana zenu, pumbavu wewe.
Unaona mambo hayo?
Gimiso.
Mambo hatari huyo mtoto anamwita mtoto mtundu, mtoto mtundu.
Hamna cha utundu, hamna cha nini. Ile ni laana.
Laana vipi tena?
Ile ni laana.
Mtoto anamsifia mtaa mzima, mtoto mtundu.
Hamna.
Alafu ndio umepanga naye nyumba moja.
Haina hiyo. Mimi kama shehe siwezi kuangalia ile laana. Laana ikatokea kwenye hili tukio napokaa ni balaa.
Sasa utafanyaje na ishakuwa?
Hapana, lazima nikakemee. Ngoja.
Ah.
Mimi naenda kumkemea yule. Hii anachokifanya ni balaa.
Lakini mpe dawa, mpe dawa, sikupingi wewe.
Mambo yanakuwa bida. Namgongea. Oli.
Karibu. Karibu.
Habari yako?
Salama za.
Salama.
Karibu.
Salama. Mimi bwana ni shehe. Nilikuwa nimekaa pale. Sijui unanifahamu, nakaa chumba cha kule pembeni.
Ah, nafahamu.
Sasa nikaona mpangaji mwenzangu anapopotea, lazima nimwite, nikae naye chini nimpe dawa. Nilikuwa na ule kijana pale tumekaa, tunakuona hapa mara umemtoa mwanaume, mara sijui mdada anakuja na kubwatiza kuhusu mume wake. Sasa kama mambo kama hayo yanakuwa hayapendezi. Japo nasikia wanaume sijui wanakusifu, mtoto si mtoto amekuwa mtuntu, mtoto mtuntu wewe, mtoto wewe mtuntu, mtoto na mambo ya kituntu, mtoto wewe mtuntu, nataka kunifanyia utuntu. Unakosea. Ingawaje watu sio wanakusifia, ni mambo mabaya ambayo unamuasi Mungu.
Ah, sawa.
Kesho wewe unakuja utaenda kujibu kwa hicho unachokifanya. Sijui unanielewa?
Ah, mimi nimekuelewa na ninavyoona ni kama vile na ndio darasa lako kidogo linaanza kuniingia.
Lazima likuingie, lazima likuingie.
Yeah. Sasa nilikuwa ninaomba, yaani maana naanza kujisikia kizunguzungu miguu yangu kidogo siwezi kusimama kwa muda mrefu.
Aka.
Hapana, nilikuwa ninaomba kwamba kama itakuwa vizuri kama ukija kunihubiria huku kitandani, yaani kwa sababu siwezi kusimama kwa muda mrefu. Hamna shida, ingia.
Basi nitakuhubiria siku nyingine tena miguu ikipona.
Hapana, ninahitaji, yaani natamani sana unipe darasa. Yaani kweli nimeona kwamba unachonieleza ni kitu kizuri.
Ah bana, mbona mimi naona siku
Kwa hiyo sio mbaya kama ukini. Tafadhali. Hapana, tafadhali nakuomba uje unihubirie tu hapa kitandani. Hamna baya.
ni kitandani tu lakini.
Kitandani tu hapa, hata hapa na shida kwa kweli. Ninashukuru sana kwa yaani karibu. Karibu. Karibu.
Ndio shehe. Ehe, shehe vipi? Naona unatoka msikitini.
Msikiti gani?
Si uko msikitini wewe imamu, nyuma upo na maamuma.
Msikiti anasema msikiti, nimetoka huko mwanzo msikiti gani?
Sasa kumbe uko wapi? Sio msikitini kweli huko?
Mkorofi.
Ah, njoo nihadisie mtoto mtundu.
Nini niache kama umetumwa, njoo nipe mizambi hapo.